Nkarna Oscar, na miaka 13. Emanya Dumira Kwambe Morogoro.
Katika ulimwengu wa leo imekuwa rahisi watu kutoka sehemu mbalimbali kutangamana. Hali hii imechangia ndoa baina ya watu wanaotoka mataifa tofauti na imekuwa kawaida tu kusikiza kwamba watu kutoka bara tofauti wamefunga ndoa. Taarifa hizi zimekuwa zikienezwa na vyombo vya habari au hata mitandao ya kijamii.
Najua lugha nne, najua Kiswahili, Kimasai na Kiingereza na Kiswedish.
Leo hii nitakujuza kuhusu habari inayovutia sana, yaani kule nchini Tanzania, jamaa mmoja anayefahamika kama Daudi Makwaya anayetoka katika kabila la Kimaasai aliweza kumwoa Susan ambaye ni raia kutoka Sweden. Sasa hivi wamejaliwa watoto wawili, mvulana na msichana. Lakini nitamwangazia mvulana huyu zaidi anayeitwa Oscar ambaye ni mwana wa Bwana Daudi pamoja na Susan. Kwanza kabisa, Susan na Daudi walikutana Tanzania kule Kigamboni. Oscar alizaliwa kule Sweden na alipokuwa na umri wa miaka 7 alirejea pamoja na mamake kule Tanzania na hapo wakaanza kuishi na Bwana Daudi. Oscar ambaye ana miaka 13 sasa anasema kwamba anapenda sana kabila la Maasai. Hali hii imemfanya kuiga tamaduni za Kimaasai. Oscar anavaa mavazi ya Kimaasai, anakunywa damu mbichi ya mifugo na anachunga pia mifugo. Anasema kwamba alipendezwa na mavazi hayo pamoja na shanga. Anapenda nyama ya mbuzi na kando na hayo yeye hupenda kuruka kama tu wanavyofanya. Kwa mtazamo wake anaona kwamba Wamasai wana heshima ikilinganishwa na kule Sweden. Niliweza kufanya utafiti wangu kuhusu ndoa hizi baina ya wazungu na Wamasai. Maana kisa hiki sio cha kwanza. Hata kule Mombasa kuna visa vingi tu ambapo wazungu na Wamasai wamefunga ndoa. Wazungu haswa wa kike hupenda wanaume Wamasai kutokana na ujasiri wao, kwani mwanamke siku zote hutaka kuhisi kwamba amelindwa na yupo salama anapokuwa na mumewe. Pili, wanahisi kwamba Wamasai hawana tamaa ya pesa ikilinganishwa na wengine. Ya mwisho kabisa, Wamasai wana umoja na upendo, kwani wao hupenda kufanya mambo kwa pamoja. Bonyeza alama hiyo nyekundu yenye neno subscribe na ubonyeze mara moja kwa alama ya kengele inayojitokeza ili upate vitu kama hivi na vingine vingi.